Semaji la mabingwa, unaendeleaje?
Samehe, tunaua wote, mtatusamehe.
Kwema?
Bwana kwema mzee wangu.
Nikupongeze, nikuambie pole na matokeo.
Yote mawili. Pole pamoja na pongezi. Pole kwa sababu hatujapata kile ambacho tulikistahili katika mchezo wa leo. Hatujapata kile ambacho tulikitaka katika mchezo wa leo. Tunaheshimu matokeo ya dabi, lakini tunaheshimu matokeo ya mpira wa miguu, lakini hatujapendezwa nayo. Ni aina ya matokeo ambayo hatukustahili kulingana na ubora wa timu yetu na namna ambavyo tumecheza. Ukitazama dakika 90 za leo tulikuwa bora sana, tulikuwa fantastic, lakini mwisho wa siku tumeambulia alama moja. Sisi kama Simba, licha kwamba ni sare, lakini tunasema ya kwamba hatujapendezwa nayo, hatujafurahishwa nayo hata kidogo, kwa sababu tulistahili zaidi ya hii sare.
Anafunga goli Augustine Okrah, goli lake la kwanza katika dabi ya Kariakoo. Niambie akili ambayo imetumika pale na kina Clatous Chota Chama. Wachambuzi wanaambia labda ni akili ya ziada. Wewe umeonaje pale?
Ni akili kubwa, lakini tungeweza kuwa na magoli mengi kama hayo kwa sababu tulikuwa na nafasi nyingi kama hizo ambazo tumezitengeneza. Lakini mwisho wa siku ukipata goli moja alafu mpinzani akija akirudisha, maana yake ni kwamba goli lenu unakosa hata nguvu ya kulizungumzia. Lakini kama lingebaki hilo hilo ama angekuwa mengi ya design kama hiyo, maana yake ni kwamba hii leo tungekuwa na nafasi kubwa sana ya kutamba. Mimi niseme tu ya kwamba hii leo mpinzani wetu ana bahati kubwa sana. Hii sare anatakiwa aifanyie sherehe kubwa sana. Alistahili kipigo kikubwa sana kulingana na namna ambavyo tumecheza, ubora tuliokuwa nao, ubora tulioingia nao, determination ambayo tuliokuwa nayo, na nyinyi wenyewe mmeona hii leo. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa timu yao hakuna cha maana ambacho amekifanya. Walikuwa wanakimbia kimbia na kuanguka na kucheza rafu. The rest Simba tulitawala mchezo, tulikuwa superb sana hii leo. Kila mchezaji wa Simba hii leo amecheza vizuri, lakini ndio hivyo, matokeo hayajakuwa mazuri, na ndio maana nasema tunaheshimu sare, lakini hatujaipenda.
Ahmed Ally, umesema hamjapendezwa na matokeo haya. Hakuna hata cha kujivunia kwenye mchezo wa leo?
Cha kujivunia ni mashabiki wetu wamekuja kwa wingi uwanjani kuliko mashabiki wa timu pinzani, licha kwamba wao ndo walikuwa wenyeji, wao ndo walikuwa nyumbani, lakini mashabiki wa Simba wamekuja na wameshangilia muda wote. Ndio kitu pekee ambacho tunaweza tukajivunia hii leo ya kwamba wametuheshimisha, wametuonesha kwamba hawakati tamaa na timu yao, licha kwamba tumepoteza mechi mbili dhidi ya wapinzani wetu mfululizo, lakini mechi ya tatu bado wamekuja vile vile uwanjani. Kwa hiyo cha kujivunia sana hii leo ni mioyo ya mashabiki wetu, hakika wanatupa kile ambacho tunastahili kutoka kwao. Lakini kwa upande wa matokeo hatuna cha kujivunia sana. Tulistahili kupata alama tatu, tulikuwa mbele dhidi yao, tulikuwa bora dhidi yao, tulikuwa superb sana hii leo. Nikikuuliza mchezaji gani wa Yanga hii leo kacheza vizuri, huwezi kumpata mtu yoyote kwa sababu kila mmoja alikuwa anakimbia kimbia tu. Lakini wachezaji wa Simba hii leo walikuwa superb sana. Matokeo hayajakuwa rafiki kwa upande wetu, ndio maana nasema tunaumia mno. Ni sare lakini tunaumia mno kwa sababu hatukustahili.
Mmewashindwa wapi Ahmed?
Swali zuri na linaumiza kichwa, ni mechi ya tatu kwenye ligi kuu ya NBC hatujapata ushindi mbele yao. Msimu uliopita mechi zote mbili nyumbani na away ilikuwa ni sare sare. The same msimu huu tumeanza na sare kwenye ligi. Tunajiuliza bado tunakwama wapi? Kwa sababu kama ni timu sisi tunayo bora dhidi yao. Kama ni mazingira mazuri ya wachezaji sisi ni bora dhidi yao. Wanapataje sare kwetu? Ndio swala pekee ambalo linasalia kuumiza vichwa vya wanasimba. Na ndio maana wanasimba pamoja na kwamba tunakuwa tunapata matokeo mabaya dhidi yao, lakini bado wanaamini kwamba huyu sisi tunakwenda kumfunga, lakini tukienda kwenye mchezo hayu hivyo. Inaumiza sana, lakini naamini tu dawa yao ipo jikoni. Hii leo umeona namna ambavyo wamepata sare, lakini wameteseka kweli kweli. Pumzi ya moto namna ambavyo ilikuwa inaingia kuanzia kipindi cha kwanza mpaka dakika 90 tulikuwa tunawapelekea moto kweli kweli. Ni sare tu, yani kinachotenganisha hii mechi leo ni sare tu ambayo kwa mpinzani wetu mimi namshauri afanye sherehe kubwa sana.
Tangu 2019 mtani ni kama anakuweza hivi kwenye ligi hupati matokeo kwake, anakumudu.
Na ndio kitu ambacho kinaumiza kichwa sana, na imefikia mahala ameshakuwa comfortable kwamba huyu na kwenda kuchukua sare na kwenda kumfunga. Na hicho kitu ambacho kinatuumiza sisi kama Simba. Afrika hii hakuna timu yoyote ambayo itapangiwa na Simba alafu atakuwa comfortable kwamba na kwenda kupata sare na kwenda kumfunga. Ni Yanga pekee ambapo akipangiwa mechi na Simba anakuwa hana wasiwasi, na ndio kitu ambacho kinatuumiza sisi. Nataka mtu akija kucheza na Simba awe na mashaka mashaka kama amekalia moto hivi, lakini kwa yeye imekuwa tofauti.
Kuna namna ambayo anatupatia, lakini hakuna shaka kuna siku ataingia kwenye mfumo wetu, tano zitamhusu.
Kwa hasira hii ya kushindwa kupata alama tatu kwake, kwa hiyo anayefuata atakumbana na kadhia ama mtamwandalia nini anayefuata?
Anayefuata hapo ni Azam FC, tayari kafukuza kocha usiku wa manane, kwa hiyo ana kazi kubwa na yeye. Tuna hasira na sare ambayo tumeipata hii leo, mioyo yetu imekunjana, hatuna furaha hata kidogo. Timu bora haistahili kupata matokeo kwenye mechi kama hii ambayo imedominate, lakini Azam tunakwenda kujiuliza kwake na kwenda kuchukua alama tatu mbele ya Azam. Ni mpinzani mgumu, lakini tunamfahamu namna pa kumshika, tuchukue alama tatu. Kampeni yetu ni kuchukua alama 12 kwenye mechi za Dar es Salaam. Tayari tumedondosha alama 2, bado tatu hapa, bado mbili, bado Azam pamoja na Mtibwa Sugar.
Umezungumza kwamba baadhi ya vilabu vikipangwa na Simba vinakuwa vina hofu, na kwa nini unadhani Yanga hawana hofu wanapopangwa na nyinyi?
Ni kwa sababu anapata matokeo ambayo yanamfanya awe comfortable. Kupata sare na Simba mechi tatu mfululizo sio jambo dogo, lazima likufanye kuwa comfortable. Kumfunga Simba mechi mbili mfululizo lazima likufanye kuwa comfortable. Matokeo ambayo anayapata dhidi yetu yanamfanya awe comfortable, na ndio maana tunasema mwacha aendelee kuelea kwenye hiyo comfortability. Kuna siku ataingia vizuri, tano zitamhusu. Ni kama ambavyo kipindi fulani alikuwa ametuzoea zoea hivi, akaja akajipindua safari moja tukampa tano. Hata hii leo ilikuwa ni dozi kubwa sana. Sijui tu haki ya Mungu ameponyokea wapi, lakini alistahili adhabu kubwa zaidi. Tulikuwa bora sana hii leo. Sijaiona Simba ikiwa super namna hii. Hii leo tulikuwa bora sana. Sielewi sare imetokea wapi, lakini mwisho siku tunaheshimu matokeo haya, lakini hatujayapenda.
Kukosa matokeo mbele ya Yanga muda mrefu, mmeingia kwenye mchezo huu kwa nia hasa na kuna kulipa kisasi.
Simba hatupanii, wao ndio huwa wanapania. Simba huwa tunacheza kwa klasi yetu, tunacheza kwa ubora wetu.
Kwani klasi ya Simba ni
Mtu ni klasi ya duniani. Mtu kama Okra hapanii, anacheza amerelax kwa sababu amejaliwa kucheza vizuri. Mamba Clatous Chama no aina yake ya kucheza. Mzamiru Yassin, mtu kama Sakho wanacheza wana enjoy, hawapanii. Kwa hiyo hatukuingia kwa kupania, tuliingia kuja kuonesha ubora wetu na tumeonesha ubora wetu. Hii leo ukikaa ukizungumza nao watakwambia kwamba tumewaweza Simba, lakini ukikaa mkakaa wenyewe wawili ukazungumza na mtu wa Yanga atakwambia wale Simba wana hatari, wangetuua. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba ukitaka kuamini kwamba tumewa outshine, subiri watafanya maamuzi ndani ya siku hizi mbili kuhusiana na benchi lao la ufundi.
Azam